Na mashirika ya dini yana malengo yake, na malengo yale yana shape namna chama cha siasa kinavyo shape mapambano yake au movement zake ili kufikia lengo mahususi la chama au la kijamii. Siku zote nimesema hatuwezi kujihakikishia ushindi tukifight in isolation. Tunahitaji watu wote katika movement. Hizi ni movement za kiraia, zinahitaji wakulima, wasomi, vyama vya wafugaji, vyama vya wafanyakazi, vyama vya siasa, vyama vya kidini, vyama vya kijamii, CSOs, NGOs na kadhalika. Lengo kubwa ni kwamba we need a teamwork spirit. Mimi naamini katika umoja, kwa sababu hata Mungu licha ya uungu wake alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alitambua, hakusema tuumbe mtu kwa mfano wangu, kwa sababu mimi ni Mungu. Hata Yesu, mimi ni Mkristo, alisema kuweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unity is power, lakini I'm quick to point out hatutakuwa watumwa, yani tusikubali kuwa watumwa wa viburi vya kitaasisi. Mimi nazungumzaga kabisa na ninapenda kuwa wazi, ile prestige, mimi bila mimi bila mimi. Yani kama kuna taasisi yoyote yenye kiburi, pita kushoto, endelea kufanya. Ni bora ushindwe tukipambana kuliko tubembeleze mtu mwenye kiburi anayetoboa mtumbwi. Tuko katikati ya bahari, mtu anatoboa utumbwi, beba tupa baharini, muendelee na safari. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachofanya, lazima tunahitajiana, lakini kuhitajiana kwetu kuwe kwa kuheshimiana na kutambua changamoto na hofu ya kila mmoja, na tuone namna bora ya kuaccommodate hofu hizi. Kama tunaweza kukaa na CCM ambaye wote tunamlalamikia, yaani unaweza ukakaa na shetani, utaogopaje kukaa na pepo? Kama una ujasiri wa kuargue na shetani, utakosaje ujasiri wa kuargue na pepo? So let's be realistic kwamba worries zozote zinazotufanya tusishirikiane hazina maslahi kwa umma, ni worries kwa sababu ya shida zetu na maslahi binafsi. Kwa hiyo naamini kwamba ushirikiano it's a key issue na unahitajika kwa watu wote kwa nyakati zote, bila kujali wewe ni taasisi ya kidini, bila wewe kujali ni taasisi ya kisiasa. Mimi kwenye movement zangu siku zote mimi nimezungumza bila kubagua. Ndio maana siku moja nilimwambia, na mmoja aliniuliza kwa nini mlikuwa Busokelo, nilimwambia nilienda kumjibu bwana mmoja mpumbavu ambaye alikuwa akizunguka na maandiko marefu sana kwenye mitandao akisema sisi hatuna base, hatuna watu, hatuna support, ndio maana tunalazimisha ushirikiano na vyama. Tukaenda kumuonyesha kwamba tuna watu, tuna base, lakini hata kama nina watu 100,000 watanifaa nini kuleta marekebisho yanayohitaji watu milioni 60? Ndio maana tunasema kwamba selfishness ndio kisingizio, ni kichaka tu. Kwa hiyo huku kutokuungana na mtu yoyote anayekwepa maungano ni mtu mwenye maslahi binafsi ambaye hataki ukombozi wa kweli wa Watanganyika. I'll be the last person, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kubeza mshikamano, ila ninapenda kuzungumza ukweli. Pale ninapoona jambo haliko sawasawa, nitakwambia ukweli. Kama hutaki kufa, ila nitakwambia ukweli, kwa sababu I have no obligation kukubembeleza ili nikuambie uongo. Nitakwambia una jipu mgongoni, nitasema una jipu, dawa tulikamue ili upone. You like or not, una jipu. Hutaki nikukamue, go to hell, lakini jua una jipu mgongoni. That's only what we can do. Tunahitajiana kuliko tunavyotakiwa kuogopana. Hofu yetu inajengwa katika maslahi binafsi zaidi na sio maslahi ya umma. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba tunahitaji muungano, ushirikiano wa wadau wote wa Tanganyika ili kuleta maendeleo na mageuzi endelevu yenye kuheshimu sheria, yenye kuheshimu utawala bora, yenye kuheshimu haki za binadamu na kuleta uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.